Ambao nimeuimba kutoka ndani ya moyo wangu, na ni wimbo ambao nimeweza kuongozwa naye Mwenyezi Mungu, wimbo wa Bartimayo. Kuna watu waliotangulia waliimba wimbo huu wakapata kupona. Kuna watu waliosikia wimbo huu maisha yao yakapatilika. Hata niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utakaposikia wimbo huu nawe pia maisha yako yatapatilika. Wimbo wa Bartimayo. Oh, mimi kipofu, mimi kipofu ni rehemu. Yeah. Marko Mtakatifu 10:46 mpaka 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu. Oh, Bartimayo alilia, Bartimayo alilia, mwana wa Timayo alilia katika maisha yake, alilia kwa uchungu, maisha ambayo aliishi, maisha ya kutokumjua Yesu, maisha ya upofu, kila kitu. Wakati watu wanatembea, yeye analia aongozwe, ajue anapelekwa wapi, mpaka anapelekwa kwa njia. Sasa ndio huyo Timayo, kila mtu akajua Bartimayo kipofu. Mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu. Oh. Alikuwa ameketi kando ya njia akiomba watu, mnisaidie, mnisaidie, huyu ni kipofu. Lakini mkutano tu huu ukiwa unaongozwa na Yesu ukapita penye Bartimayo amekaa kwa njia analia. Kila wakati alikuwa anaomba, mnisaidie, mnisaidie, mnisaidie. Oh, kipofu. Yeye kipofu peke yake, yeye kipofu. Sijui wewe ni kipofu pande gani? Mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu. Bartimayo alilia, Baba ni rehemu tu. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, huyu Bartimayo aliposikia tu ya kwamba huyu Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi Yesu. Yaani mkutano unapotembea, wakati watu wanapika makelele, wanaimba wakisema Yesu, wanaruka wakisema Yesu, Bartimayo ambaye ni kipofu, yeye akasikia tu huyu ili jina ni la Yesu. Huyu Yesu wanasikia ni mwana wa Daudi. Alikuwa amesikia habari za Yesu, akajua sasa hapa sitanyamaza. Bartimayo akasema sitanyamaza. Ah, Baba, hata kama nimekaa kando ya barabara Baba, sasa leo ni siku yangu. Bartimayo akasema siku yangu ndio hii, siku yangu ndio hii Baba, siku yangu ndio hii. Bartimayo akalia, mimi kipofu, mimi kipofu. Wewe ni kipofu. Je, unajua wewe ni kipofu kama Bartimayo? Nani ambaye kubali yeye ni kipofu? Kwa matendo unayofanya, matendo yako mpendwa. Je, wewe ni kipofu? Wewe ni kipofu? Mimi Kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu, ni rehemu Baba, ni rehemu mwana wa Daudi, ni rehemu mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Mbona umepita hapa? Mbona umepita njia hii? Wewe nakujua, nimekusikia. Wewe ndio unaponyanga watu. Sasa leo ni siku yangu, mwana wa Daudi, niponye tu, mimi ni kipofu. Bartimayo alilia. Oh. Oh. Mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu, ni rehemu Baba, ni rehemu Baba, katika dhambi zangu ni rehemu. Kuna mtu ni kipofu kwa dhambi anazozifanya, hata akihubiriwa na uchungaji, hata ahubiriwe na utumishi kutoka aina nchi zote, hata wa kutoka wapi, hata wapi, hawezi sikia. Mtu ni kipofu ndani ya dhambi zake, lakini hakuna anayesema mimi ni kipofu kwa kutenda dhambi, mimi ni kipofu. Mpendwa, wimbo uliimbwa, watu wakaokoka, waliokuwa vipofu wakaona tena, wakaona dhambi zao. Oh, mpendwa, uko pale, wewe ni kipofu kama Bartimayo. Mimi kipofu, mimi kipofu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu. Mpaka Bartimayo alipewa jina kipofu. Hilo silo jina lake, lakini kwa sababu ya upofu, alikuwa na upofu mpaka unaonekana na kila mtu. Hata anapoitwa, Yesu anaposema mwiteni basi, kipofu kuja pande hii. Oh, Bartimayo. Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Yaani wewe ni kipofu ndani ya dhambi, mpaka watu wanakuhurumia, wanakuita inuka, jitie moyo, jitie moyo, jitie moyo kwa upofu wako. Mpendwa, jitie moyo kwa upofu wako. Sauti ya Yesu imefika, sauti ya Yesu imefika. Wakati sauti ya Yesu inafika, ni kujipa moyo, ni kujipa moyo. Haijalishi watu wamekuwa wakikuona aje, haijalishi umekuwa ukisomwa aje na watu, mpaka kila mtu anajua tabia zako, mpaka hata mtu yeyote anapopita penye uko anajua tabia zako ndani ya upofu wako. Leo ni siku mpya kwako tu kuweza kuitwa na Yesu. Hii ni sauti ya Yesu inasema sasa, ndani ya upofu wako utaacha dhambi. Kuanzia leo utabadilisha mienendo yako, utaanza kupenda watu wa Mungu tena, utapenda watumishi wa Mungu tena, utaanza kuombea watu sasa ndani ya moyo wako. Utaacha mavazi ya kuwa na upofu. Alipoitwa Bartimayo alifanya nini? Aliacha mavazi. Mavazi gani ambayo umevaa ndani ya moyo wako ya upofu? Wengine amekuwa na upofu ya kutaka vitu ambavyo haviwezekani. Oh, mimi kipofu. Wimbo huu unapoimba nasikia roho yangu hakika ndani ya upofu wangu. Baba unisaidie, Baba unisaidie ndani ya upofu wangu. Baba unisaidie niweze kujua upofu wangu. Oh Baba. Mimi kipofu.
Dhambi zake. Nani anaweza simama na aseme dhambi zake? Mchungaji niombee, mchungaji niombee, niko na dhambi aina hii, dhambi hii inanisumbua, dhambi ya uongo inanisumbua, dhambi ya kuangalia vitu ambazo si zangu inanisumbua, dhambi ambayo inanisumbua mchungaji ndio hii, usibahatishe, ndio hii hapa. Mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu, ni rehemu Baba. Baba, nimekuja kwako, ni rehemu tu, ni rehemu. Ulipomuita unamwambia jipe moyo, inuka, inuka sasa, Bartimayo, Bartimayo kipofu inuka, Bartimayo kipofu inuka. Mpenzi mtazamaji, unatazama mahali unatazama, unatazama wimbo huu, unasikiza wimbo huu, asante kuutazama, asante kuusikiza, lakini wewe ni kipofu wa aina gani? Inuka sasa, jipe moyo, jipe moyo. Sauti ya Yesu. Yesu anakuita, jipe moyo. Yesu anakuita. Mimi kipofu, mimi ni kipofu. Ah. Ah. Mimi kipofu. Oh. Ni rehemu Baba, ni rehemu. Bartimayo alipoitwa kusikia tu hivyo, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu, akatupa vazi lake. Imagine, kulikuwa na vazi ambalo Bartimayo alikuwa amevaa. Ni vazi gani ili mpendo umevaa katika maisha yako? Unapotaka kumwendea Yesu, ili vazi linakuvuta nyuma, linakuambia hakika huwezi enda kanisani, linakuambia huwezi toa sadaka, linakuambia huwezi toa fungu la kumi, linakuambia huwezi ombea watu, huwezi imba kwaya. Mpendwa, vazi gani hili ambalo limekuvuta nyuma? Unaposikia sauti ya Yesu, hakuna kuangalia vazi tena. Bartimayo akasema, hili vazi watu wamenizoea nalo, watu wamenizoea nalo, siku ya leo naliacha hapa hapa. Haijalishi nani atakayeliokota, mimi nalitoa, naliacha hapa, naenda kwa Yesu. Acha vazi la Nini Yesu anasema wakati unaacha vazi la ugonjwa, vazi la masengenyo, vazi la chuki? Kuna watu wamevaa vazi la chuki. Yaani mtu uko na chuki mpaka unajichukia. Yaani mtu unajichukia mpaka unachukia siku yenye ulizaliwa. Wapendwa, tuache mavazi ambayo yanafanya tunasonga mbali na Mwenyezi Mungu. Bartimayo alijua hili vazi si la kusonga karibu na Yesu. Ndani ya Yesu kuna uponyaji. Ndani ya Yesu kuna maisha mapya. Ndani ya Yesu kuna furaha. Ndani ya Yesu kuna ushindi. Mpendwa unayenitazama, uko na mavazi gani yanayokufanya huwezi songa ndani ya Yesu? Yesu anauliza sasa, nikufanyie nini? Mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu. Ai Baba, mimi nataka nione tena. Mimi kipofu. Yesu akamjibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Sikia sauti ya Yesu siku ya leo. Yesu anauliza swali rahisi. Unataka akufanyie nini? Mimi sijui.
Unataka Yesu akufanyie nini? Mimi sijui. Wewe mwenyewe unajua kama Bartimayo. Bartimayo akasema kila alitaka Yesu amfanyie. Yesu alijua Bartimayo haoni. Yesu alijua kama watu wengine walijua Bartimayo haoni, lakini Yesu akataka mwenyewe atamke. Wakati unatamka dhambi zako wewe mwenyewe, usingoje mchungaji akueleze dhambi zako, usingoje kusema, usingoje kuulizwa ndio useme. Sema, sema kwa Yesu. Wacha kusema kwa mchungaji wako. Sema kwa Yesu, sema kwa Yesu. Dhambi zako sema kwa Yesu. Yesu akamuuliza, lakini Yesu alijua. Wakati Yesu anakuuliza unataka nikufanyie nini, Yesu anajua tayari. Yesu anajua. Yesu alijua huyu ni Bartimayo kipofu. Yesu, mbona unauliza tena nikufanyie nini na unajua? Yesu. Oh, mimi kipofu ni rehemu, mimi kipofu, mimi kipofu ni rehemu. Ni rehemu Baba. Mbona watu wengine wanaona vitu tofauti tofauti? Mbona watu wanaona anga? Mbona watu wanaona maji? Mbona watu wakitaka kutembea hakuna wa kuelekeza, wanajielekeza? Na mimi kama Bartimayo, Yesu, nilipozaliwa sikuwa hivi. Nilikuwa nikiona vitu, nilikuwa ninaona watu, nilikuwa nikijielekeza mwenyewe. Lakini siku hizi tangu niingie ndani ya dhambi kama Bartimayo, dhambi imefanya siwezi kuona Yesu. Sasa nimesikia Yesu umefika. Mimi Yesu ni rehemu, nipate kuona tena, nipate kuona matendo yaliyo mema, nipate kuona na kutofautisha mambo kwa ulimwengu. Mimi kipofu, mimi kipofu ni rehemu. Ni rehemu Baba, ni rehemu Baba, ni rehemu Baba yangu, ni rehemu Baba yangu, ni rehemu Baba yangu, ni rehemu tu Baba, ni rehemu. Bartimayo anasema ni rehemu Baba. Yaani kuniambia tu nione. Yaani Yesu hujui nataka kuona. Mimi kama Bartimayo, yaani Yesu huoni kama mimi ni kipofu, lakini Yesu anauliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini mpendwa? Kwa mara mingi tunasema Yesu anajua, tunasema Mungu unaona taabu ninazopitia, shida zangu unajua. Hapana, mweleze Yesu, mweleze Yesu. Yesu amesimama pale, anakutazama tu, tamka tu, anauliza mpendwa mtazamaji, unataka nikufanyie nini? Mweleze Yesu leo. Jioni ya leo mweleze Yesu. Mchana wa leo mweleze Yesu. Umweleze Yesu taabu zako, mweleze, usichoke kumweleza Yesu. Hata watu wakunyamazishe namna gani, wewe mweleze Yesu, eleza Yesu. Hata unyamazishwe na watu namna gani, Yesu anauliza tu, unataka nikufanyie nini? Mwalimu wangu, mwalimu wangu, mwalimu wangu. Mwalimu wako ni nani? Unasema sasa, sema kwa mwalimu wako, mwalimu wangu. Bartimayo akajua huyu ni mwalimu. Bartimayo akajua huyu ni mwalimu sasa, aondoe dhambi zote, aondoe upofu. Bartimayo akasema, mwalimu wangu, nipate kuona tena. Oh, mimi kipofu, mimi kipofu ni rehemu. Ni rehemu Baba, nikaweza kuona tena. Mwalimu, my teacher, let me see again. I want to see again. I used to see, now I'm not seeing things. Vitu vinanipita, mambo yananipita, mambo ya wokovu yananipita. Nifanye leo sasa ambapo nimeweza kukutana nawe Yesu. Wakati nimekutana nawe Yesu, sasa nataka nione tena, nataka nione mambo yako, nataka nione njia zako. Kuanzia leo mimi kama Bartimayo nitatembea na Yesu, nitatembea nawe, sitarudi nyumbani, sitarudi nyuma kama Bartimayo. Mpendwa.
Tua upofu umefanya mpaka umeacha kanisa, umeacha kanisa, nyumba ya Mungu, ukihangaika katika upofu wako. Ni wimbo ambao ninaimba tu nikisema kama Bartimayo, Mungu akusaidie ukarejee ndani ya kanisa lake. Usiache kanisa kwa fitina, usiache kanisa, zingatia tu moyo wako kwa Bwana. Baba anasema nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini?
Mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu.
Unirehemu Baba, mwalimu mwema, mwalimu, nirehemu niweze kuona. Vazi la dhambi, vazi la masengenyo, nimeacha kule, nimeacha kule, nimeacha kule. Sasa nimekuja kwako, sitavaa lile vazi tena. Bartimayo hakurudi kuvaa ile vazi tena. Bartimayo aliachana na hilo vazi. Siku ya leo, kwa sababu umepata wito wa Mungu, siku ya leo, kama umekuwa na dhambi ambayo imekufanya ya kwamba unapuuza mambo ya Mungu, unapuuza watumishi wa Mungu, unapuuza masuala ya kusongesha karibu na Mungu, siku ambayo ni ya leo, wakati unapata kufata wimbo huu, ni siku ambayo unaachana na mavazi. Mavazi ni dhambi, mavazi ni mienendo ambayo inakufanya unasonga mbali na Mungu. Na uimbe kama Bartimayo, wewe ni kipofu na Mungu aweze kufanya uone tena.
Mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu.
Nirehemu Baba, nikaweza kuona tena. Nami kama mwana Enoka nasema nini?
Mimi kipofu, mimi kipofu, ni rehemu.
Nipe imani kama ya Abrahamu. Baba, nipe imani kama ya Abrahamu. Nipe imani kama ya Abrahamu. Wakati natoka ndani ya upofu wangu, unipe imani ya kuaminia kwamba ndani ya upofu nimetoka. Imani ya Abrahamu ambayo ilimwezesha kusonga hatua ingine. Wakati nimetoka ndani ya upofu wa dhambi, nisikumbuke Baba, nisikuwe na wasiwasi tena. Imani ya Abrahamu Baba, nijazie siku ya leo. Oh. Baba, nani aliyekimbilia? Nani aliyekimbilia akaaibika? Nani aliyekimbilia Yesu akaaibika? Bartimayo hakuaibika, aliweza kuona tena. Unipe upendo wa Yesu, unipe upendo wa Yesu, unipe upendo wa Yesu, unipe upendo wa Yesu, nikaweza kupenda kanisa, nikaweza kupenda watu wako, nikaweza kufanya matendo yatakayofanana na ya Yesu.
Oh Baba, mimi kipofu kama Bartimayo, kama Bartimayo.
Baba, kwa maswala yote ukaniongezee nguvu, nguvu mpaka ya kuomba, nguvu mpaka ya kuimba, nguvu ishinde ya Samsoni, ya kupomoa, ya kuvunja. O Baba, unipe nguvu ishinde ya Samsoni, unipe nguvu, unipe nguvu Baba. Ikishinda Samsoni Baba, siku ya leo mimi nitasema asante, nipe nguvu. Usisahau Baba kwa yote, usisahau kwa yote kunipa hekima kama ya Solomoni. Nani anayeweza kuwa? Nani anaweza tamani? Bartimayo alitamani kuona. Natamani hekima kama ya Solomoni, natamani hekima kama ya Solomoni. Baba, unijalie nami hekima kama ya Solomoni, hekima kama ya Solomoni, hekima kama ya Solomoni. Baba, ni wewe tu, ni wewe mwenye kujalia watu wako, ni wewe mwenye kujalia kile mtu anataka. Wakati uliuliza mwana wa Enoch, unataka nikufanyie nini? Mimi niko na maswala mengi ya kuitisha Baba, nimekuitisha yote kwa kuwa najua yote Baba yataniongoza.
Mimi kipofu.
Unaweza kuwa umekuwa kipofu katika imani, unaweza kuwa umekuwa kipofu katika upendo. Kwa kupenda Umekuwa kipofu kwa nyumba yako, umekuwa kipofu kwa watu wa Mungu, umekuwa kipofu. Hujakuwa ukipenda watu wa Mungu. Ukiona watu wa Mungu unakasirika. Omba Mungu akupe upendo kama wa Yesu. Yesu akapenda kanisa, Yesu akapenda kanisa, akupe nguvu, nguvu ya kwenda kanisa. Usiache kwenda kanisa ati umechoka. Nguvu ya kupenda kanisa, kanisa ambalo ni mwili wako, mwili wako ukajazwe na nguvu, mwili wa upendo, ukajipende kwa kuwa kanisa ni mwili wako, hekalu kubwa ndio hilo. O Baba, ufahamu. Baba, nani alikukimbilia? Baba, ni nani alikuitisha ukakosa kumupea? Aliitisha nini? Baba, ninajua unajua, ulijua ya kwamba Bartimayo haoni, ulijua, lakini Baba, kwa kutaka aweke muhuri. Tazama mtazamaji huyu Baba, umkumbuke wote wanaonitazama nchi zote Baba, wanaonitazama, wanaonitazama Baba, wakumbuke. Kumbuka mpendwa huyu anayenitazama tu. Kumbuka Baba kwa mahitaji yake. Kumbuka Baba anahitaji nini. Atakaposema tu Baba, umuponye kama Bartimayo. Baba, mpendwa huyu siwezi nikajua anataka nini, na hata nikijua nitauliza kama Yesu, kwa kuwa nimeomba hekima kama ya Yesu, upendo kama wa Yesu. Nimeomba upendo kama wa Yesu. Hata nikijua mpendwa huyu anahitaji nini, nitauliza kama Yesu, nitauliza kama Yesu, nitauliza kama Yesu. Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka ufanyiwe nini? Baba, kumbuka hitaji la mtu huyu. Baba, kuna watu ambao wanaumia kwa imani. Baba, wakumbuke, wakumbuke kama Bartimayo, watakapokuomba Baba, watakapokuomba Baba, watakapokulilia Baba. Watu wengi wanalia, watu wanalia sasa Baba. Hili nalo ni ombi Baba kwako. Naomba kwa niaba ya mtu yoyote Baba ambaye ako na hitaji tofauti tofauti Baba, wewe ndiye mwenye kufungua njia Baba, fungulia watu wako njia Baba, fungulia watu wako njia Baba, ondoa magonjwa. Kuna magonjwa Baba ambayo yamekuja, yametokana na dhambi ambazo tunafanya Baba, tusaidie, tuondoe ndani ya huu upofu, tukajue kutolea, tukakupende Baba, ukaondoa upofu Baba. Asante, asante kwa mtazamaji huyu aliye na hitaji, nimejua utafungua njia, ambaye nimepokea ujumbe huu Baba, usimwache akaenda bure. Nami Baba, naomba kwa niaba tu kwa maisha yangu Baba, endelea kunitia nguvu vile nilikuomba nguvu, endelea kunitia hekima Baba, napoleta Baba nyimbo kama hizi, maombi kama haya Baba, yawe yanatoka kwako, yawe ya kupendeza, nisiweke plus. Baba, nisaidie kwa kila njia, kwa kila hitaji Baba, nisaidie. Asante Baba, asante, asante, asante.